Sikiliza.
Pititi.
Kwa sasa siwezi, siwezi. KIMBEGU.
Mimi ni mwanaume wako pekee ambaye
Najua, najua, lakini siwezi. Kuwa mwanaume wangu, ulikuwa mwanaume wangu, inatosha.
Pititi, naomba nisikilize kwa makini. Pititi, mke wangu, haupaswi kuwa hivyo. Watakuwa kurudisha moyo wako nyuma tena. Natambua mimi na wewe tumetoka mbali mno. Ndipo yalipozaliwa mapenzi yangu mimi na wewe. Ulikuwa kijana mdogo aliyekuwa akijifunza mahusiano, nami pia nilikuwa kwenye hali hiyo na hatua hizo za awali. Wewe ndio uliyenifundisha na kufikia hatua hii. Uliwekeza muda wako na moyo wako na kunichagua niwe wa kwako wa milele, lakini sikuweza kukupa furaha hiyo uliokuwa ukiitarajia kutoka kwangu. Mke wangu Pititi, nimekuja kukuongezea mwanamke ambaye amekuja kukuumiza sana. Ulipata maumivu makubwa sana sana sana. Haikutosha, bado niliweza kukuchanganya pia na mdogo wake na huyo mwanamke. Kiukweli nimekuumiza vya kutosha. Uvumilivu wako imeonyesha ishara tosha kuwa unanipenda sana. Hakika hakuna mwanamke anayeweza kunipenda kama wewe kwenye hii dunia. Wengine tu watakuja kwa sababu labda nimenawiri. Ulinivumilia kwa mengi sana. Naomba nisamehe mke wangu. Naomba tuishi kama ilivyokuwa zamani. Naomba niamini tena tafadhali. Hili ua ni ua ambalo nilinunua mimi na wewe siku ambayo tulikuja kuizindua nyumba yetu.
KIMBEGU, ni kwa sababu umejua nakupenda sana, ndio maana unanifanyia yote haya. Uliniona mimi ni dhaifu kwako, naweza kukusamehe muda wowote. Kweli naweza kukusamehe KIMBEGU, ni kwa sababu nakupenda.
Nakuomba basi kwa ishara hiyo na kwa ua hili, fungua moyo wako. Nimeshafahamu mimi ni mtu aina gani, italinda penzi letu. Naomba niamini na unipende. Pokea ile ua kama ishara ya mwanzo wa mapenzi yetu mapya, tafadhali mke wangu.
Nakupenda sana, lakini sikuamini.
Inabidi uniamini tu, ujenge tena upya pendo lako.
Nakupenda.
Nami nakupenda sana.
Sasa kwa nini uliniletea ili huko nje kutaka tu niondoke?
Wow! I love you!